Na picha ambayo imesambazwa na mabingwa wa soka nchini Yanga kwenye majukwaa yao mbalimbali ikionyesha kocha Miguel Gamondi akizungumza na wachezaji wake nyota watatu ambao wamewasajili hivi karibuni kwa ajili ya msimu wa 2024-25. Wachezaji hao kama unavyoona hapo pichani ni Clatous Chota Chama, mchezaji wa kimataifa kutoka Zambia, Prince Mpumelelo Dube, mchezaji wa kimataifa kutoka Zimbabwe, pamoja na Duke Abuya ambaye ni mchezaji wa kimataifa kutoka Kenya. Wanazungumza kwa kina katika kile kinachoonekana ni kuwapa maelekezo ya kiufundi, pengine kueleza ni namna gani anataka wawe wakicheza katika nafasi zao. Kumbuka, Prince Mpumelelo Dube ni mchezaji ambaye yeye ni mshambuliaji kinara. Mara nyingi katika mifumo ya 4-2-3-1, 4-4-2, 4-3-3 huwa anafanya vizuri zaidi akiwa kama mshambuliaji kinara, na alikuwa akitumika hivyo katika klabu yake ya Azam, lakini pia hata katika timu yake ya taifa ya Zimbabwe. Clatous Chota Chama yeye ni kiungo wa ushambuliaji, hucheza vyema zaidi katika eneo la kati katika mfumo ule wa 4-3-3, ili tatu mojawapo ya nyuma ama ya mbele, yeye hutokea kushoto ama kulia ama katikati. Lakini pia kwenye mfumo wa 4-2-3-1 Chama humudu kutoka popote, kwa maana kwamba katika wale watatu kuelekea mwisho, viungo watatu wa ushambuliaji hutokea kulia, hutokea kushoto, hutokea katikati. Lakini katika klabu ya Simba, watani wa jadi wa Yanga, ambako ndiko alikotoka, alikuwa akitumika zaidi kwenye mpangilio wa kikosi kama winga wa kushoto, ingawa kwenye kucheza Chama huingia ndani akienda kuungana na mshambuliaji kinara akiwa ni supportive striker, mshambuliaji msaidizi, na amekuwa akifanya vizuri sana. Sasa wote hao, kocha huyu Mwargentina Miguel Gamondi anaonekana akizungumza nao katika namna ambayo pengine kueleza anataka wacheze vipi katika kikosi chake. Ikumbuke wao ni wapya na wameripoti hivi karibuni wakianza mazoezi ya pamoja kwa ajili ya msimu 2024-25. Sasa yote 9 10 ni kwamba wachezaji hawa watatu, nazungumzia Clatous Chota Chama, Prince Mpumelelo Dube, lakini pia Duke Abuya. Wote hawa ukiwajadili kwa kina, ukiangalia kile ambacho wametoka kukifanya katika klabu walizotoka, utagundua kwamba maelezo haya, kikao hiki cha kiufundi baina ya kocha Miguel Gamondi na wachezaji hawa wakiwa mazoezini pale Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam, ni cha kutisha mno kwa wapinzani watakaocheza dhidi ya Yanga katika michuano mbalimbali. Hapa namaanisha Ligi Kuu Tanzania Bara, Kombe la Shirikisho la Benki ya CRDB, Ngao ya Jamii, lakini pia Ligi ya Mabingwa barani Afrika ambapo wataanza dhidi ya Vitalo ya Burundi katika hatua za awali. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kama mwamba wa Lusaka Triple C Clatous Chota Chama ataelewa vyema maelekezo ya mwalimu Miguel Gamondi na kisha akaanza kucheza kwa namna ambayo anaitaka Miguel Gamondi ndani ya Yanga yake, ni dhahiri kwamba litakuwa tishio kubwa kwa wapinzani wa Yanga katika michuano mbalimbali inayotoka kuielezea. Inakumbukwa katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mfano, Chama msimu tu uliomalizika yeye alifunga mabao 7, Chama akatoa asisti 3. Chama akatoa asisti 6, yani pasi saidi za mabao. Kwa ujumla kachangia mabao 13 kati ya mabao 59 yaliyofungwa na Simba katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika. Na hivyo utaona hapa mchango wa mabao ya Chama kwa yale aliyoyafunga na asisti, utazidisha kwa 100 hapa 13 chini ya 59, ukizidisha kwa 100 utagundua hapa ni around 22% ya mchango wa mabao ya Chama kwa klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hapa tukiachana na mambo mengine kama pre-assist, yani pasi kabla pasi za mabao, na majukumu mengine uwanjani ikiwamo ya kufanya high pressing, kufanya shinikizo la juu wakati wanashambulia ili kupoka mipira kutoka kwa wapinzani au kuwalazimisha wapasiane kimakosa na Simba katika kikosi ambacho Chama yumo kuunasa mpira huo. Sasa hiki ni kiwango cha juu cha mchango wa mabao cha Chama ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaona hapo ni asilimia 22. Lakini kuhusu Prince Mpumelelo Dube yeye ndani ya Azam alicheza kwa mechi chache tu, mechi 12. Akakosa mechi nyingine kadhaa kwa sababu mbalimbali ikiwamo majeraha, lakini pia baada ya kuingia katika mgogoro yeye na waajiri wake wa zamani Azam FC, ambayo mwisho wa siku Alikuja kuondoka na kujiunga na Yanga. Dube katika mechi 12 alizocheza kwa dakika 734 tu, Dube amefunga mabao 7, lakini pia Dube ametoa pasi saidizi za mabao assist 2 na hivyo kuchangia mabao 9. Azam mpaka mwisho wa msimu wakimaliza katika nafasi ya pili kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara nyuma ya mabingwa Yanga, walimaliza na pointi 69, lakini mabao walifunga 63. Kwa lugha nyingine, ukitaka kuona hapa mchango wa mabao wa Prince Mpumelelo Dube kwa klabu aliyokuwa akiichezea Azam ilikuwa 9 9 kati ya mabao 63 aliyofunga Azam. Ukizidisha mara 100, kama unazidisha kwa usahihi, utagundua mchango wa Prince Mpumelelo Dube kwa Azam katika msimu uliomalizika na kuiwezesha kumaliza ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu na kupata tiketi ya kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa 2024-2025 ni around asilimia 14. Kumbuka amecheza kwa muda mfupi sana, mechi 12 kati ya 30, dakika 734 kati ya dakika 2700 zitokanazo na mechi 30 za msimu mzima wa ligi kuu Tanzania Bara. Lakini Mkenya Duke Abuya, yeye alicheza timu mbili tofauti. Alianza kucheza Singida Fountain Gate, lakini baadaye akamalizia katika klabu ya Ihefu ambayo kulikuwa na mabadiliko kadhaa dhahiri, benchi la ufundi, wachezaji aliokuwa akicheza nao kutoka Singida Fountain Gate hadi kuwa Ihefu, lakini pia wamiliki wa timu. Pamoja na yote, alimaliza msimu akiwa amefunga mabao 4, ametoa pasi saidizi za mabao 2, jumla akichangia mabao 6. Mabao 6 ni kati ya mabao 29 yaliyofungwa na Singida Fountain Gate, lakini idadi hiyo hiyo ya mabao imefungwa na Ihefu. Sasa ukitaka kulinganisha, labda unaweza ukachukua mojawapo tu kwa assumptions, ndio, kwa sababu mabao mengine yalifunga akiwa Singida, mchango mwingine wa mabao na mafanikio ni katika klabu ya Ihefu. Wote walifunga mabao 29, tufanye tu kama 29 kama ndio base. Ukizidisha kwa 100 kutokana na mabao yaliyofungwa, utagundua mchango wake wa mabao ni asilimia 21 kwa mlinganisho wa 29. Point to note, hapa tumefanya assumptions kwa sababu alicheza kwanza Singida Fountain Gate halafu akaenda kumaliza Ihefu. Bahati tu ni kwamba kufikia mwisho wa msimu kila timu baina ya zile timu alizochezea zimefunga mabao 29. Sasa ni dhahiri ukitaka mlinganisho mzuri maana yake utachukua 29 mara mbili kwa sababu ni timu mbili zilizochezea. Lakini tunakumbuka mabao mengine yalifungwa na Ihefu wakati yeye hajatua, na mabao mengine yamefungwa na Singida Fountain Gate wakati yeye ameshahama kwenda Ihefu. Kwa hiyo tumefanya mafikirio, makadirio ya mchango wa mabao kwa timu mojawapo ambayo ni asilimia 21. Sasa ukiangalia wote kwa pamoja, mabao 6 katika 29 ni asilimia 21, lakini kwa Dube ni asilimia 14 kwa muda mfupi aliocheza. Clatous Chota Chama ni asilimia 22. Wote kwa pamoja ukiangalia mchango wa mabao ni mabao 13 kutoka kwa Chama, lakini kwa Prince Mpumelelo Dube mabao 9 kama tunachanganya, lakini kwa Duke Abuya ni mabao 6. Ukichanganya hapa utagundua ni mabao 28 kwa maana ya wachezaji hawa watatu waliofunga na walipotoa pasi saidizi za mabao kwa wenzao. Kwa lugha nyingine, kocha Miguel Gamondi na timu yake ya Yanga wamechukua mabao 28 qualities, wachezaji wenye ubora wa kuzalisha mabao 28 katika msimu uliomalizika wa Ligi Kuu Tanzania Bara wametua Yanga. Sasa kikao cha namna hii cha kuzungumza kiufundi huku akiwa na kifaa saidizi cha kuelekezana kwenye mfumo wa kucheza, ni wazi kabisa kwamba hili ni tishio kwa wapinzani wa Yanga hususan katika Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano mingine. Hapa nimetaja Ligi Kuu Tanzania Bara kama mojawapo tu ya kuonyesha namna gani wachezaji hao watatu wanaweza kuwa kete muhimu kwa Yanga katika kutimiza mipango yake. Alimradi tu muhimu wakifanya kama walivyofanya katika msimu uliomalizika wa Ligi Kuu Tanzania Bara ama kuongeza makali zaidi. Duke Abuya, Prince Mpumelelo Dube, Clatous Chota Chama ni silaha nzito kwa Yanga, ni silaha tishio, na hivi anavyozungumza kocha Miguel Gamondi, kama wataelewana vyema na mapema kabisa kuanza kuitumikia Yanga kwa namna anayotaka kocha Gamondi, ni wazi Yanga itakuwa tishio zaidi. Ikumbukwe katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika Yanga walitoa ubingwa wakiwa na pointi 80 kati ya 90, ambayo ni performance ukizidisha kwa 100 ni kiwango cha ufanisi cha around asilimia 89, ambacho ni rekodi katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Hili tumeshazungumza mara kadhaa, lakini kubwa zaidi kwenye upachikaji mabao, Yanga wamefunga mabao 71, mabao 71 goals, ambayo Kwao wao Yanga, hii ni rekodi kwa sababu tangu Ligi Kuu Tanzania Bara ianzishwe kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza, Yanga hawakuwahi kufunga mabao ya idadi hii 71, na walifanya hivyo wakiwa hawana wachezaji hawa watatu wanaonekana kwenye picha: Duke Abuya, Prince Mpumelelo Dube na Clatous Chota Chama. Ikumbukwe Clatous Chota Chama katika klabu yake ya Simba aliyokuwa akiichezea kabla ya kutua Yanga, pasi zake saidizi za mabao 6 zilimfanya awe kinara wa kutoa pasi saidizi za mabao ndani ya Simba kwa msimu wa 2023-24. Lakini mabao 7 aliyofunga yalimfanya awe miongoni mwa wafungaji wenye mabao mengi ndani ya Simba, wakiongozwa na Saido Ntibazonkiza alifunga mabao 11, mabao 7 kutokana na mikwaju ya penalti. Jean Baleke aliyefunga mabao 8 kabla ya kuondoka wakati wa usajili wa dirisha dogo, lakini ni pamoja na yeye Clatous Chota Chama aliyefunga mabao 7 na hivyo kuwa miongoni mwa waliofunga mabao mengi ndani ya Simba. Wote hao wapo ndani ya Yanga, manake hilo ni tishio kama nilivyotoka kueleza. Itakuwa vipi ni swala la kusubiri, lakini hili ni balaa endapo tu watatu hawa wataonyesha kiwango bora wakiungana na wengine waliopo Yanga, wakiwemo wachezaji wapya waliosajiliwa kama wao, kama Shadrack Isaka Boka beki tatu, lakini na wale wanaowakuta wakiwemo Khalid Aucho Doctor, Stefan Aziz Ki, Peodoh Pacome Zouzoua, Clement Mzize Walid, Mudathir Yahya Abbas na wengineo ndani ya Yanga. Ni dhahiri Yanga itatisha zaidi, na hasa tishio ni hayo mazungumzo yanayoendelea hapo ya kiufundi. Kocha Miguel Gamondi na Duke Abuya pamoja na Clatous Chota Chama na Prince Mpumelelo Dube. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.